Ulimwengu wa giza ni ulimwengu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ulikuwa ni waraka kwa kanisa la Wathesalonike ambao ndo sisi kwa sasa tuliachiwa huu waraka na Mtume Paulo ili tuufate na tuweze kusimama katika Mungu wa kweli na katika imani yetu tuliyoishika, tuliyemwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo nipende kuwasihi ndugu zangu, tusimame katika Bwana. Anaendelea kusema mstari wa pili, mstari wa nne anasema kwamba yule mpinzani ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe huketi katika hekalu la Mungu. Hekalu ni nini? Ni mwanadamu mwenyewe. Hapo mwanzo nimesema kwamba kanisa ni kusanyiko la watu ambao wamekusanyika mahala pamoja wenye lengo moja la kumwabudu Mungu na kumsifu. Basi katika hili hekalu sasa, vitu vinavyokuwa vinatokea ndani yetu, ina maana shetani naye ana kipingamizi chake ambacho anakiweka ili wewe usiweze kuinuka kiimani au kuishika imani yako ulionayo unayomwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo naye anaketi katika hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu ni wewe mwenyewe, mshirika au Mkristo uliyesimama katika Kristo. Ndiyo shetani na yeye pia na ndoo ana vita vikubwa zaidi ya watu wa Mungu. Ninaposema watu wa Mungu ni wale waliompokea Kristo, aliyebatizwa na kumpokea Kristo. Maana unapobatizwa unakuwa umemvaa Kristo mwenyewe. Ukristo ni maisha, tunaishi katika Ukristo, yani ni maisha. Wewe unaishi maisha ya Ukristo. Kubatizwa ni kumvaa Kristo. Kuamini ni kuamini, ni kumwamini yeye, ni kumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vyote vinaendana na vyote hivyo inatakiwa tuvie. Kwa hiyo unapokuwa kwenye maisha hayo, hakuna mtu ambaye anaweza akaja kukutetelesha imani yako. Na anaposema kwamba na yeye pia huketi katika hekalu la Mungu, maana yake ni kwamba panaweza pakatokea mtu, unaongea na rafiki yako, unamwambia bwana, inatakiwa tubadilike, Mungu anasema hivi na hivi, lakini mwenzio anakuambia wewe unamjua Mungu. Sasa hapo ndo sasa vitu viwili tofauti hapo. Jua hapo kuna Mungu na shetani alipo hapo, na kila mmoja anatumia kinywa cha mwanadamu. Shetani naye anatumia kinywa cha mwanadamu na Mungu naye anatumia kinywa cha mwanadamu. Kwa hiyo hapo kunakuwa na lugha mbili tofauti zitakazo kuwepo zinaongelewa. Kwa hiyo lugha yenye nguvu ambayo itasimama pale, kila mmoja atatumia maneno yake ya kumzofisha mwenzake katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wa Mungu na Wakristo waliosimama katika Bwana, mimi nipende kuwasihi kwamba tusimame katika Ukristo wetu, huyo muovu asije akatuzuru, huyo muovu asije akakengeusha imani zetu. Na huo ukengeufu unaletwa na nini? Tamaa. Kuwa na tamaa, unapenda mafanikio yale ya haraka. Na pale unapotaka mafanikio ya haraka hutokea ukengeufu. Maana utakuwa unaenda kanisa hili, unahama, unaona hapa hapana Mungu wa kweli, unatoka. Unaenda tena kanisa lingine, hivyo unasali wiki ya kwanza, ya pili, unatoka, unaenda tena kanisa lingine. Hilo ndio sasa ukengeufu. Wewe ukizani kwamba unamtafuta Mungu wa kweli, kumbe Mungu wa kweli ni wewe mwenyewe katika kusimama. Ili kumpata Mungu wa kweli ni wewe mwenyewe kusimama katika imani ya Kristo, kumwamini Bwana Yesu, ili uendelee kumuomba akufunulie neema na akufunulie milango mingine ambayo unaweza ukafanya na akakuletea Roho Mtakatifu akakuongoza ili usimame katika imani yako. Hata yeye pia huyo muovu hutumia jina la Mungu. Ndio sasa hivi tunawasikia wanapanda madhabahuni, watu wanasema Mungu, kumbe wanafanya ishara na maajabu, kumbe hizo ishara na maajabu ni vitu vya uongo. Kwa hiyo tusidanganyike na hivyo vitu ambavyo tunavyoambiwa huko katika Ufunuo wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 11 nakwambia naja Naja upesi, shika ulicho nacho, usiache mtu akaitwaa taji yako, asije mtu akaitwaa taji yako. Hivyo basi ni wasei ndugu zangu, tushikilie hicho tulicho nacho. Mungu wetu ni mwema, anatupenda na Yesu Kristo anatupigania. Hivyo nipende kuwasihi ndugu zangu, kwa nyakati hizi na kipindi hiki tulichopo, ndo kipindi cha ukengeufu. Ina maana nyakati za mwisho zimekaribia, na nasema nyakati za mwisho zimekaribia, ndo nyakati hizi, na hakuna mtu anayejua siku ya mwisho. Hata Mungu mwenyewe anasema kwamba hakuna aijuae, hata mwana na Roho na Roho Mtakatifu, yaani yote hawaijui. Anayejua ni Mungu mwenyewe peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nipende kuwasihi ndugu zangu, tusimame imara, tuwe tayari, tujiandalie maandalio, tujitengenezee njia safi iliyo njema ya kumpendeza Mungu, ili tupate wokovu wa kweli huko mbinguni, ili tupate neema ya kweli kwa Mungu wetu wa amani, Mungu wa majeshi, Mungu wa miungu, Mungu wa vitu vyote hapa duniani na ulimwengu mzima na dunia nzima. Ndugu zangu, katika maneno haya, katika ujumbe huu tuliojifunza kupitia kwa Paulo, kwa waraka wa pili wa Paulo kwa kanisa la Tesalonike. Hivyo mimi nipende kuwasihi tuendelee kujifunza na kujifunza zaidi, na tupende kusoma Biblia ili tujifunze zaidi, maana unaposoma Biblia unafunuliwa mengi yaliyojificha na unafunuliwa mengi wanayotuficha sasa hivi ambayo hayahubiriwi. Wanaacha ile iliyo kweli, wanahubiri vitu vya uongo. Na mpaka sasa ndivyo tunavyofuata sisi wa Kristo. Unaacha imani yako ya kweli, Kristo wa kweli uliye naye, unafuata imani zingine ambazo haziwezi zikakusaidia wewe Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.